Hapa ni katika kijiji cha Shamwengo, kata ya Inyala, wilayani Mbeya, ambapo katika kuhakikisha kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani inatekelezwa kwa vitendo, wakala wa usambazaji maji vijijini RUWASA wilaya ya Mbeya umefika katika kijiji hiki na kukabidhi mradi wa maji. Kwanza kutembelea eneo la mradi, chanzo cha maji na tenki, na baadaye kukaa na wananchi kisha kukabidhi mradi huo wa maji kwa wananchi, na tayari mradi huo umeanza kutoa maji.
Mheshimiwa Diwani, mpaka sasa utekelezaji huo umefikia 100%, ambapo ujenzi wa banio umeshafanyika, nyumba ya mitambo ishajengwa, tenki dogo limeshajengwa, tenki dogo la lita 30,000 na ulezaji wa mabomba umekamilika. Vile vile ujenzi wa tenki la 100,000 umeshakamilika na vituo 10 na pamoja na ufungaji wa nishati ya jua pamoja na pampu. Kwa mradi huu ulikadiriwa shilingi milioni 196,317,592, lakini gharama halisi ya mradi mpaka sasa ni milioni 161,476,610. Sasa ndio maana tumekuja hadi hapa. Sisi kama RUWASA tukishakamilisha mradi tunaukabidhi kwa wananchi ikiwa ukisimamiwa chini ya chombo, na tumeshaunda katiba ambayo inahusisha na usimamizi wa mradi huu, ambapo gharama za huduma ya maji italipwa kama ilivyokusudiwa kwenye katiba ambayo imeundwa ambayo inahusisha usimamizi wa miradi huu wa Shamwengo pamoja na wa Inyala Itewe. Changamoto hizo ni kwamba mpaka dakika hii kuna mivujo minne ambayo mivujo hiyo inasababisha uzalishaji wa maji kidogo kwa sasa unakuwa ni mdogo ukilinganisha na matumizi. Lakini makusudi yetu ilikuwa ni kutumia kwa wananchi, lakini kutokana na hiyo mivujo maji yanapotea kipindi cha usiku kwa sababu mfumo wetu ni wa nishati ya jua. Kishafika jioni na jizima, kwa hiyo maji hayaingii kwenye tenki mpaka itakapopambazuka. Kwa hiyo kipindi chote cha usiku yale maji yanaendelea kuvuja na utakuta asubuhi tenki linakuwa halina maji. Kwa hiyo mpaka sasa unakuta wananchi wanaanza kutumia maji ya yale ambayo yanazalishwa kuanzia siku hiyo husika. Lakini kusudi letu ilikuwa ni kwamba maji yaingie kwenye tenki, lakini usiku kwa sababu matumizi madogo yanakuwepo kwenye tenki, lakini baadaye wanapoanza kuyatumia asubuhi wanayakuta kwenye tenki, afu wanaendelea kujaza kutoka kwenye chanzo chetu. Kwa hiyo jambo hilo ni kwamba mpaka dakika hii chombo tunawataarifu kwamba hilo jambo la mivujo tutalifanyia kazi.
Meneja wa RUWASA wilaya ya Mbeya, Mhandisi Sambwe Sijabaje, anawaambia wananchi.
Shamwengo kuna kitongoji ambacho kilikuwa hakijaguswa kwenye huo mradi na ambacho ni kitongoji cha Utulivu. Kwa hiyo haya mabomba ni kwamba sasa tutachukua kwenye laini hii kupeleka kwenye kitongoji cha Utulivu. Na mpaka sasa tayari tumeshaandaa makadirio. Tunachotegemea ni hela za ukarabati, tumeshaziombea. Tunategemea mwezi wa 11 serikali kuu ikituletea tutapeleka eneo la Utulivu. Kwa hiyo swala kupeleka eneo la Utulivu litakuwa sio la wananchi, ni la RUWASA wenyewe, na watajengewa kituo kimoja ili waweze kupata huduma ya maji.
Unaweza ukajua ni kiasi gani mlichokiomba?
Tumeomba milioni 5,600,000. Maana utaratibu wa mara ya kwanza ilikuwa hela za ukarabati zinaletwa kwa kila robo, lakini safari wamebadilisha kwamba lazima tupeleke kujua na mahitaji yake. Kwa hiyo tumeshapeleka na tumeshapeleka makao makuu ili apeleke wizarani na kupeleka hazina. Lakini walivyotuahidi watu wa makao makuu wamedai mwezi wa 11 hizo fedha zitafika.
Mwito unatolewa kwa wananchi kuwa watunzaji wa miundombinu ya maji ili kuhakikisha maji haya yanawanufaisha kama inavyotakikana. Na anayetoa mwito huu ni mwenyekiti wa chombo cha watumia maji katika maeneo ya Inyala na Itewe.
Naitwa Aaron Jafet Mwatebela, ni mwenyekiti wa chombo hiki cha watumia maji cha Daimwa. Hata tokea mtu mwingine wa kutoka mbali kuja kuutunza huu mradi. Unapoona hujuma yoyote inapotokea, basi ni vizuri ukatoa ushirikiano ili maji yaendelee kutoka. Maana usipotoa ushirikiano haya maji hayatatoka. Unamuona mtu anafanya uharibifu wa miundombinu, unamwangalia, ujue kwamba tayari na wewe unaumia. Sio kwamba yani wengine ndio wanaumia, na wewe mmoja wapo unaumia. Unapoona kuna sehemu yoyote maji yanavuja, ni vizuri ukatoa ushirikiano kwa chombo husika. Bahati nzuri hapa nyinyi mnao mwakilishi wa wananchi kutoka kwenye chombo hiki, sio Shamwengo, anawakilisha chombo.
Anawakilisha wana Shamwengo sehemu zote.
Mwalingo Kisemba ndiye mheshimiwa diwani wa kata ya Inyala na pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya.
Naomba tukipigie makofi Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwenye ilani katika uchaguzi Chama cha Mapinduzi kiliahidi mwaka 2020 kiliahidi Shamwengo kuleta maji. Yamekuja hayajaja?
Yamekuja.
Chama cha Mapinduzi kiliahidi kuhakikisha kwa muda wa miaka 5 zahanati iwe imekamilika. Imekamilika haijakamilika?
Imekamilika.
Chama cha Mapinduzi kiliahidi kuleta umeme. Umefika haujafika? Shamwengo oye! Mimi nadhani umeme Shamwengo umefika isipokuwa vitongoji viwili. Kwa hiyo kama Mama Samia anadaiwa umeme kwenye kijiji cha Shamwengo ni vitongoji viwili vya Itondwe na Utulivu, si ndio jamani? Hilo linaeleweka na serikali imeshatengeneza utaratibu wa bajeti ya kuja kumalizia. Kwa hiyo leo maelezo yaliyotolewa na mtaalamu amesema kuna maeneo wataendeleza ni kama yanavuja hivi, yanasababisha muda fulani maji yasitoke kwa sababu yanaisha kwenye tenki. Kama tumesikia vizuri, anatuambia kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni sola inakuwa inachukua maji, yani inaleta maji kwenye matenki, lakini usiku inapumzika. Sasa kwa maana ya kwamba maji yanakuwa yamejaa kwenye tenki yaanze kutoka. Sasa ile mivujo ile inasababisha maji yasifike huku mengi. Inapofika huo muda ambao mnaona hayatoki, kumbe yanakuwa yameisha kwenye tenki kwa mivujo. Kwa hiyo tumekubaliana mambo mawili. Moja, tuanze ulinzi. Tutapata wajanja wa kuchukua maji hayo kufanyia mambo mengine baada ya kuyaweka ya kunywa. Uongo kweli? Tuanze ulinzi kwa sababu hao watatuadhibu wenyewe wananchi. Kwa naomba wananchi tuwe walinzi wa huu mradi, tuwalinde wanaweza kuchukua bila sababu, lakini ile kamati yetu ya maji ya kijiji ifanye kazi vizuri. Nilikuwa nafikiri baada ya sasa leo tuhakikishe mhandisi wa maji tunawasiliana naye kila tunapoona dosari. Pamoja na kuwa na chombo chetu kile, kuna mengine yanaweza kuwa makubwa yakatuzidi. Kwa naomba turekebishe kwa kuwasiliana na watu wa maji.
Kwenye mkutano huo wa kukabidhi mradi wa maji, wananchi wakapata nafasi ya kutoa neno lao.
Kwa majina naitwa Latifa Wilson Walenjela Katembwe. Mimi ni mkazi wa hapa Shamwengo. Maji tumeyaona na tunashukuru kwa kututua ndoo kichwani.
Naitwa Elia James Skabena, ni mkazi wa Shamwengo. Nashukuru Mama Samia kutuletea maji hapa Shamwengo. Tulikuwa tunachota maji mtoni, ila kwa saa hizi tunachota maji bombani. Tunashukuru.
Kwa majina naitwa Geoffrey Sabet Chaula, ni mkazi wa Shamwengo hapa katika kitongoji cha Utulivu. Katika kitongoji chetu cha Utulivu kuna changamoto kubwa sana ya maji, lakini kwa kuwa mmetolea utata huu kwamba mabomba haya yataelekea huko, sisi tunapenda kushukuru serikali ya Mama Samia kwa kutuletea maji katika kijiji hiki pia na hususan katika kitongoji cha Utulivu. Changamoto tunayoiona saizi kwa jioni, kwa sababu mtaalamu ameshatuhakikishia kwamba kutakuwa kunapatikana maji masaa 24, ila ikifika saa 12 jioni tunakuta maji hayatoki, na asubuhi pia utakuta kuanzia labda saa 1 ile mpaka saa 3 hapa maji ndo yanaanza kutoka saa 3. Hiyo changamoto tumeiona, lakini tulikuwa naomba kwa mfano ile njia ya kupeleka umeme kule, hiyo tunaomba pia muiangalie kwa jicho la pili, kwa sababu masola haya hayana, yani tunasema yanakizi vigezo, lakini huwezi kufananisha na nani na umeme. Pia umeme ukienda kule itakuwa ni fursa hata kwa wakazi wengine wenye maeneo ya kule kuvuta umeme na kujenga, kutanua kijiji chetu, kuleta mzunguko wa watu kuingia kujenga hapa.
Naam, haya ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025 ambapo CCM ilijinasibu kwamba itahakikisha inatatua kadhia ya maji kwa wananchi wake ikiwemo katika kijiji hiki cha Shamwengo kata ya Inyala. Sasa wananchi wamekabidhiwa mradi na wameaswa kuutunza ili ulete tija kwao, huduma muhimu ya maji ambayo yanatajwa na Wizara ya Maji kwamba hayana mbadala. Kiarifu kutoka hapa kijiji cha Shamwengo, kata ya Inyala, wilayani Mbeya. Mimi ni Josias Mkala.